Timu kwa ujumla tulipokelewa vizuri. Ijumaa asubuhi tumepokelewa na balozi wa Tanzania hapa nchini Zimbabwe pamoja na mtu wa Federation na kiongozi wa Platinums. Mapokezi kwa ujumla yalienda vizuri, hatujakuwa na changamoto yoyote kama ilivyokuwa Nigeria. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Hali ya hewa ya Harare ni sawasawa na Mbeya au Arusha. Kuna kibaridi kidogo tu, na kuanzia jana kulikuwa na mvua. Tumeangalia kwenye Weather Channel kwamba 50% kuna chance ya mvua kwenye mechi yenyewe, but I don't know how to say that in Kiswahili. There's a 50% chance of rain the day of the match. Huku corona imeanza kama second wave, na siku 3 iliyopita wame reach maximum number, idadi ya watu kwenye vifo na kesi. Ndio maana kama club tumeamua tujikinge in every way possible, kuanzia na kuvaa barakoa na kuvaa face shield. Kila tunapoenda tunapaka sanitizer kwenye vyumba, kuna masanitizer, na pia kwenye mabag za kwenda training na nini tunaweka sanitizer na tunatumia disposable wipes. Wachezaji pamoja na benchi la ufundi na management wote tunajua uzito wa idadi ya corona na tunachukua hatua zote za kujikinga. Team upande wa technical na mazoezi tunaendelea vizuri. Mwalimu ametengeneza program nzuri, na kuanzia jana tulikuwa na mirror timetable ya match kwenye chakula, kwenye training na kadhalika, pamoja na kuenda kutembelea Harare National Sports Stadium jana kuangalia hali ya uwanja na kama kuna marekebisho yanahitajika, pamoja na kuongea na mhuduma pale wa uwanja kuangalia wanafanya nini ili uwanja ikamilike day of the match. Kwa maelekezo ya serikali na Wizara ya Afya hapa Zimbabwe, washabiki hawaruhusiwi kuingia uwanjani. Watu pekee wana ruksa kuingia na official delegation wa FC Platinum na official delegation ya Simba, pamoja na mabalozi na wasaidizi wa balozi. Yeah. Advantage kwetu kama team ni kwamba tumepata a lot of match fitness. Kuanzia mwezi wa 7 tulikuwa nacheza competitive games, tumecheza Champions League, na katika hizi wiki mbili tumecheza over 4 matches, na hii itatusaidia sana. Ukiangalia wapinzani wetu FC Platinums hawajacheza competitive league games in one year. So hawana ile match fitness ya kutosha. Ndio ni kweli walicheza mechi mbili ya Champions League, but hawana league matches. So inatusaidia sana kwenye kupambana uwanjani Jumatano. Advantage ya pili ni kwamba FC Platinums wamekuja kucheza hapa Harare na sio home ground yao. So wamekuja hapa kama wageni. Kule home ground kuna joto zaidi, so pia wana acclimatize kama sisi kwenye altitude na kwenye hali ya hewa. So pia itatusaidia kwa sababu wote wawili tunaingia kama wageni hapa Harare. Upande wa chakula, wiki iliyopita niliamua kuchukua hatua ya kununua baadhi ya chakula kama mchele, maharage, unga wa dona na viungo mbalimbali, ili tunapofika huku tunakula chakula cha nyumbani. Tunajua ladha ya chakula huku na bei ya chakula huku hailinganishwi na ya nyumbani. Ndio maana nilitaka kuchukua step zote ili wachezaji wetu wapate ile taste na flavor ya chakula cha nyumbani. Na pia tuna mlinzi wetu kutoka polisi ya Tanzania na watudumia na tusimamia chakula kwa ujumla ili mtu yoyote asitufanyie jambo kibaya kwenye chakula. Changamoto pekee naiona kwa sasa ni hali ya uwanja. Jana tulifanya ziara fupi pamoja na makocha wetu Sven na Selemani Matola. Tumeenda kuangalia uwanja kwa ujumla pamoja na actual standard ya pitch, na tumeona kwamba kuna matope mengi. Jana pia kulikuwa na mhudumu alikuwa anatembea na trekta kuanza kukata majani, na tumeona kwamba kwanza wamekata sana, ya pili hamna leveling kwa sababu ametumia trekta na ile trekta yenyewe ni kama kilo 50 70. Na tunapoangalia Pitch haiko level, iko hivi. So ni disadvantage kubwa kwetu kwa sababu haina ile standard ya Tanzania na haina ile standard ya training pitch tunayotumia saizi. So tumeongea na baadhi ya viongozi jana kuhusu leveling na grading ya pitch, na tutafuatilia leo jioni kuangalia kwamba wametimiza walichokisema jana. Tunapata ushirikiano mkubwa na Mheshimiwa Balozi na pamoja na Federation wa Zimbabwe. Tangu tulipofika, hata kabla tulipofika, kwenye chakula, kwenye hotel, kwenye magari, kila hatua balozi alikuwa anatusaidia, na kwa kweli amepambana mno nje ya uwezo wake kutusaidia, na pia Federation wametusaidia kwenye vipimo, kwenye kukagua sehemu mbalimbali. So tumepata ushirikiano mkubwa na tunawashukuru wote kwa ujumla. Tunawashukuru Mheshimiwa Balozi na timu yake pamoja na Federation kwa huduma nzuri waliotupa tangu tulipofika hapa Zimbabwe. Timu inatarajia kuondoka Christmas Day tarehe 25 na Air Tanzania. Alafu tutapumzika, alafu tutaendelea na maandalizi ya mechi yetu ya Ihefu.